Na kuchukua muda mtazamaji, nao viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto wakaendeleza mchakato wa kumsuta naibu rais Rigathi Gachagua na kutaja siasa zake za hivi punde kama zilizokosa maadili na kuhujumu utendakazi wa serikali. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichungwa, viongozi hao wanadai kuwa naibu rais ameendeleza siasa za kuwagawanya Wakenya kwa misingi wa kikabila.
They want distractions in order to coerce other leaders to follow them so that they may use the regions they come from to blackmail the president and the government of Kenya. And Your Excellency, as you have said, we have no time, we have no space for bad manners.
Nilisikia kuna kiongozi mmoja jana alisema yeye husikiza ground. Anasikiza ground. Oh, mimi nimesikiza ground, nazungumza lugha ya ground. Lakini kila Saturday na Sunday ukiangalia TV, Nairobi, Mathira. Nairobi, Mathira.
Itakuwa makosa kubwa wakati kiongozi wa taifa anang'ang'ana kukutanisha nchi iwe moja na kuipea uso ya kimataifa. Sisi viongozi walio national tuna sasa kuanza ajenda ndogo ya ukabila ambayo haitatufikisha mahali.
Wakristo wakikaa pamoja, hata na wale wanahubiri mambo ya ukabila watashindwa, na wakishindwa watashindwa siku zote. Ama nyinyi Wakuria mnasema namna gani?
So wale wako hapo juu, hiyo side shows ya kuweka ati nini hapa nini hapa, just serve us equally, love us equally, and then when we meet there tutaulizana na wewe hiyo muda yote na mshahara kubwa na ile ndege unataka utembee huku utembee huku, ni kwenda one man one shilling one vote. Na Wakuria hapa wanahitaji maji, wanahitaji bursary.